Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tuna ndoto kuu tano kwamba wanaokufuatilia au wanaofuatilia maisha yako wametoa meno na wanataka kukumeza. Wanaofuatilia maisha yako wanataka kukumeza. Ukiota ndoto hizi kuu tano, usichukulie poa, chukua hatua. Maisha ya watu wengi tuna maadui wa kimya kimya. Maisha ya watu wengi tunashambuliwa, ila sisi hatujui. Mungu anatuonesha kupitia ndoto, lakini watu wengi tunakuwa hatujali, hatujui na tunapuuza. Lakini maandiko yanasemaje? Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 6 anakwambia, akiwepo nabii miongoni mwenu na mimi Mungu nitajifunua kwake kupitia maono na nitasema naye kupitia ndoto. Lakini pia ukisoma kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 16 inaonyesha Mungu hunena na sisi kupitia ndoto, kupitia maono pale usingizi unapotujia tunapokuwa kitandani. Kwa hiyo sasa mimi nataka nikupe maana hizi na nikuondoe wasiwasi kwamba unapokuwa umeota ndoto, ile ndoto haiji tu, bali jua ni sauti ya Bwana juu ya kukuonya, kukuelekeza, kukubariki, kuonesha hatima yako au kufanya kitu chochote ambacho ni kizuri au cha kutaka kukomboa nafsi yako. Sasa unapoota ndoto hizi, jua ni ishara ya hatari ambayo inahitaji uchukue hatua ya haraka. Ndoto ya kwanza, ukiota unalamba majivu. Majivu ni ishara ya mabaki ya moto ambayo ni uchafu, ishara ya takataka ya vumbi. Ina maana ni ishara ya kupoteza kitu cha thamani, kupoteza ile baraka, kupoteza ile neema, kubaki, yani tuseme kuwa mabaki kwenye kila kitu unachokifanya. Ina maana watapata wengine kitu cha maana, alafu wewe unabaki, yani kile kinachobaki ni kula makombo. Ni ishara ya kupata makombo, ishara ya kupoteza baraka, ishara ya kupachikwa ugonjwa, ishara ya kudharaulika, ishara ya kupoteza ile thamani kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya pili ni unapoota umezaa mtoto mwenye jinsia mbili. Kuzaa mtoto mwenye jinsia mbili, kwanza lazima tujue mtoto ni baraka. Lakini unapoona mtoto ana jinsia mbili, ina maana ni ishara ya laana, ishara ya complication kwenye kipindi cha kujifungua. Kama una mimba, lazima uwe tayari kuomba ili giza liondoke kwa kutumia kitabu cha Kutoka sura ya 23 kuanzia mstari wa 23 mpaka 28, lakini pia usoma kitabu cha Isaya sura ya 54. Hapo ndipo Mungu ataweza kukusaidia. Lakini pia lazima usome kitabu cha Hesabu 23:23 na Zaburi ya 118 mstari wa 17 ili uweze kuondoa ile complication kipindi cha kujifungua, ili mtoto aje azaliwe salama, kwa sababu unapoona mtoto ana jinsia mbili, ina maana ni ishara ya kutoeleweka, ishara ya majanga, ishara ya laana, ishara ya kupoteza na ishara ya kukosa matokeo mazuri kwenye maisha yako, lakini pia ishara ya kutobarikiwa, kwa sababu unakuta hautopata kitu cha thamani ambacho kingeweza kukuletea thamani kwenye maisha yako. Lakini tatu, unapoota umefungiwa jiwe mguuni na hauwezi kutembea. Kutembea ni ishara ya kupiga hatua kwenye maisha. Jiwe ni ishara ya kizuizi, kama jiwe limetumika kukufungia. Lakini jiwe, kama ukiona jiwe, ni ishara ya Yesu mwenyewe, kwa sababu ndo jiwe kula pembeni. Lakini ukiona jiwe limekufungia na hauwezi ukatembea, ina maana hapo jiwe limetumika kama kizuizi, kama stumbling block ya kuzuia usipige hatua. Lakini pia ndoto ya nne, unapoota unazikwa. Unazikwa, kuzikwa ni ishara ya kupoteza uhai, kupoteza matumaini. Lakini Mungu anakuwa anataka uzike kila chochote kisichofaa kwenye maisha yako. Ina maana uondoe uozo, kama ni dhambi iondoe, kama ni tabia chafu iondoe, au mawazo machafu au marafiki wasiofaa, chochote kile kisichokuwa cha thamani kizike, kiondoe kwenye maisha yako. Lakini pia inaweza iwe ni ishara ya hatari ya onyo juu ya hatima ya maisha yako, kwamba inaenda kuharibika au wewe unaenda kupoteza uhai. Tano, Unapoota miguu yako imenasia kwenye udongo, kwenye tope au uchafu au mchanga. Kunasia ni ishara ya kushindwa kusonga mbele, ishara ya vizuizi. Miguu ni ishara ya alama ya kusonga mbele, kupiga hatua. Kwa hiyo unapoona imenasia, ina maana kila unachokifanya hakiwezi kaleta matokeo, lakini pia utapata hasara, ina maana utakosa heshima, utakuwa na aibu kwa sababu uchafu, matope ni ishara ya dhambi, ina maana umenasa kwenye dhambi, au kuna vitu unafanya kwenye maisha havimpendezi Mungu, au unafanya vitu kwenye maisha ambavyo havitokufanya ufanikiwe, labda ni mbadhirifu, labda unapenda zinaa, labda unafanya vitu vichafu, unaishi maisha yasiyompendeza Mungu. Kwa hiyo jichunguze, jirekebishe haraka sana. Unapoota ndoto hizi usichukulie poa, hakikisha unafunga mfungo, na kabla ya kufunga mfungo wa siku 3 masaa 12, hakikisha unajitakasa, unajiosha na unaacha dhambi, unasamehe, unaacha kuhukumu, unamlilia Yesu akusaidie kwa jina la Yesu. Baada ya hapo uwe tayari sasa kufunga mfungo wako kwa Zaburi ya 51. Baada ya hapo mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa kunifungua kutoka kwenye vifungo, na hapo ndipo nafsi yako itakuwa salama na adui hatocheza tena na maisha yako. Lakini ili uweze kuishi maisha ya mafanikio hapa duniani, ishi maisha bila dhambi. Pambana, ujikomboe, uache maisha ya dhambi. Na kama ukitenda dhambi kwa bahati mbaya, dhambi ambayo isingeepukika, uwe ni mwepesi wa kuomba rehema na kumlilia Mungu ili akusamehe. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Tuma maombi 12, lakini pia usiache kutufuatilia. Tuna vitabu zaidi ya 40 na kuendelea, lakini pia tuna ushauri juu ya mahusiano, tuna ushauri juu ya fedha na utajiri na mafanikio, lakini pia juu ya imani, ndoto na hatima za maisha yetu. Kwa hiyo usiache kunitafuta na kupa hakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.